Yes, bana, sisi kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha tunaweka sawa mahali ambapo hapako sawa na sehemu yenye ukakasi, basi tunahakikisha tunasawazisha panakuwa good kabisa. Leo hii tumefunga safari mpaka huku Yombo Dovya kwa Mwinyi kuja kuzungumza ama kutafuta ukweli. Hapo katikati bwana, kuna video clip za mama yake na Beatrice Mwaipaja zilisambaa kweli kweli, watu wakisema kwamba mama yake huyu bwana alidanganya kwamba anaishi maisha magumu wakati anaishi katika jumba la kifahari ambalo amejengewa na mtoto wake, lakini pia anakula kodi za frame. Sasa tukaona si mbaya kama tukifika mahali hapa kuja kufahamu ukweli. Je, ni kweli mama yake Beatrice Mwaipaja alitudanganya, alidanganya Watanzania kwa ujumla kwamba anaishi Mkuranga, kumbe aishi kule, anaishi huku Yombo Dovya na anakula kodi za frame. Yes, bana, tuko hapa na jirani wa mama yake na Beatrice Mwaipaja. Bila shaka na wewe umekutana na yale mengi ambayo yanazungumzwa sana katika mitandao ya kijamii. Ilienda hapa kati ikawa imetulia, lakini juzi kati hapa bwana, kuna mwandishi alikuja Yombo Dovya kwa mahali ambapo alikuwa akiishi zamani mama yake na Beatrice Mwaipaja kwa mzee Kilemile, na kusema kwamba mama Beatrice anaishi hapa, haishi kule Mkuranga ambapo wengi tulitambulishwa kama anaishi huko na ye mwenyewe mama Beatrice. Sasa tuko na jirani hapa kuzungumza naye mawili matatu, ukweli wa haya mambo uko vipi? Kuna kitu gani ambacho kimejificha? Je, ni kweli mama Martha, ni kweli mama yake na Beatrice haishi Mkuranga, anaishi hapa na maisha yake ni mazuri? Alidanganya Watanzania, alidanganya wananchi. Mengi hayo yote utakwenda kuyasikia hapa hapa. Baba, heshima yako.
Nzuri tu, habari zenu?
Salama, habari ya uzima?
Mimi mzima tu, sijui nyie.
Basi tuko vizuri. Tungeanza kwanza kwa kujitambulisha.
Ndio. Nyinyi mnatokea wapi?
Okay, sisi tunatokea Bela TV, Atu Media pamoja na WEM TV pamoja na Madora TV. Mzee, jina lako?
Mimi naitwa Mr. Kennedy Amineri Mwanga. Mimi ni mkazi wa Yombo na ni jirani na Mzee Kilemile.
Okay, sawa. Wewe ni jirani wa mzee Kilemile. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii, watu wanazungumza mambo mengi sana. Kwa vile ambavyo wewe unafahamu hii issue ama huu mvutano wa mzee Kilemile pamoja na watoto, inasemekana kwamba nyumba ambayo anaishi mama yake Beatrice Mwaipaja sio hii ambayo sio ile ya Mkuranga, wanaishi hapa Dovya, na mama Martha ana maisha mazuri, ila alidanganya wananchi kwamba ana maisha mabaya, lakini maisha yake ni mazuri. Kauli yako ni iko vipi ikiwa unawafahamu watu lakini pia ni majirani zako?
Mimi ninavyofahamu ni kwamba hiyo nyumba ya hapa Dovya ni nyumba ya Mzee Kilemile. Huyo Mzee Kilemile, hiyo nyumba ni ya kwake kwa sababu hiyo nyumba aliijenga kabla hajamuoa mamake Martha. Nikiwa na maana kwamba huo mji ni wa Mzee Kilemile ambaye ndio jirani yangu mimi. Ila Mzee Kilemile yeye sasa hivi wanaishi huko Malela. Nani wilaya Mkuranga, Malela, kijiji kinaitwa Malela huko. Kwa hivyo hao watu wanaohusisha kwamba nyumba hiyo ni ya Mama Martha, watu kwamba ni nyumba ya Martha, Mama Martha anadanganya kwamba nyumba si ya kwake, hayo mambo ni ya uongo. Nyumba ni ya Mzee Kilemile ambayo amejenga kabla hajamuoa mamake Martha. Mamake Martha hii nyumba ameikuta. Hata huko Malela anakokaa bado hizo nyumba anazokaa ni za Mzee Kilemile. Ila mimi ninavyojua kutoka na Mama Martha kuwa na ujirani wa karibu na familia yangu, Martha aliwahi kumnunulia mamake kiwanja na mpaka leo hajawahi kumjengea nyumba. Hiyo nyumba nasema kwamba ina maframe ya biashara. Yale maframe ni ya Mzee Kilemile aliyajenga yeye na yeye ndiye amewapangisha watu pale. Lakini Mama Martha kama Mama Martha yeye hana nyumba. Nyumba ni ya huyo bwana Mzee Kilemile ambaye alimuoa huyo mama, na huyo mama hizo nyumba amezikuta. Kwa hivyo wanasema kwamba zile frame ni za Mama Martha anakula kodi, huo ni uongo. Tunakanusha hiyo.
Okay, kwa vile wewe ambavyo mzee Kilemile ni jirani yako pamoja na mama Beatrice, kwako wewe ni watu wa namna gani? Je, ni watu ambao wanapenda drama ama mambo ya kudanganya mitandaoni ikiwa maisha ya uhalisia hayapo hivyo?
Watu gani hao?
Mzee Kilemile pamoja na mke wake Mama Beatrice.
Kwamba anafanya nini?
Ni wasanii sanii.
Yaani Mzee Kilemile na Mama Martha Mwaipaja ni watu Wazuri tu, hawana tabia za usanii usanii, hawana tabia za uongo, ni wacha Mungu. Mama Martha na Mzee Kilimile ni wacha Mungu. Kwanza niwaambie ni kitu kimoja. Huyu Mzee Kilimile baada ya kumuoa mamake Martha, ndiye mtu wa kwanza kumpeleka Martha studio kwa ajili ya kuingia kwenye nyimbo za Injili. Yaani alimpeleka studio kwa pesa zake, akafanya shooting, akaenda karekodi muziki wake. Mpaka sasa hivi Martha anaringa, anaimba, amekuwa mwimbaji kwa sababu Mzee Kilimile ndiye alimwezesha kwenda studio na kufanya recording kwa ajili ya kutengeneza muziki kwa Injili. Yaani Mzee Kilimile ni kwamba aliona wale watoto wana vipaji, akawapeleka studio, wakarekodi muziki, wakawa ni waimbaji mpaka sasa hivi. Sasa nao watoto wamepata huo upenyo wa uimbaji kupitia kwa Mzee Kilimile, kwa sababu Kilimile alimkuta yule mama ameshawazaa kina Martha. Martha wale ni Wanyakyusa. Mzee Kilimile ni Mbena. Na Mzee Kilimile alivyompenda mama yake akamuoa, na alimuoa kwa sababu Mzee Kilimile alifiwa na mke wake. Mama Martha naye alifiwa na bwana wake. Kwa hivyo ameona watu wakiwa watu wazima. Wale wakina Martha na Bite wamelelewa na baba mlezi ambaye ni Mzee Kilimile, na yeye ndiye amewapeleka studio wote wale. Ndiye amepeleka studio mpaka sasa hivi wamekuwa ni waimbaji, wanaimba vizuri tu. Lakini Martha, ninavyofahamu mimi, Martha aliwahi kumnunulia mamake kiwanja huko Malela, lakini kile kiwanja ninavyowaambia, Martha hajajenga nyumba yoyote mpaka leo, wala hakuna msaada wote kwa mamake. Kwanza amekuwa ni mtu wa kumkwaza kwaza sana mamake. Ile waandishi habari kwanza kitu mjue, Martha amekuwa ni mtu wa kumkwaza kwanza. Kwanza toka sakata limetokea, mjue mtoto ni mtoto wa ajabu. Haongei na mamake, hampigi simu mamake, hata kwamba mama mnaendeleaje huko, huo muda hana. Alafu kuna taarifa anaishi na binti moja anaitwa Johan. Huyo Johan Martha alimkuta Arusha. Kule Arusha alimleta kukaa na Martha kama mfanyakazi wa ndani. Lakini sasa hivi amekuwa yeye ndio kama msemaji kwenye familia, amekuwa ni mtu wa kuongeaongea vitu vya uongo, vitu ambavyo havina ukweli. Na huyo Johan sio Mnyakyusa wala sio Mbena. Johan asili yake ni Wapare wa huko Ugweno. Wapare wa huko Ugweno huko. Martha alimchukua huko Arusha kama mfanyakazi wa ndani, lakini sasa hivi amekuwa ni mwiba, amekuwa ni sumu kwenye familia hii. Anavuruga sana familia. Mama Martha, sio kweli waandishi wa habari kama watu wanavyosema kwamba ile nyumba ya Dovya ni ya kwake au Mafeni ni ya kwake. Ile nyumba ni ya Mzee Kilemile na Mama Martha ameikuta ile nyumba. Ile nyumba sio ya Mama Martha. Mama Martha yeye ameikuta nyumbani. Mzee Kilemile amemwoa mzee Mama Martha. Mama Martha amekuja kuishi pale, lakini nyumba alikuta nyumba zimeshatengenezwa.
Okay, tunaona mara baada ya Beatrice kuzungumza kwamba hivi na hivi, ndipo haya yote akaweza kuibuka na watu wakajua ukweli, wakamjua hali ya maisha mamake Beatrice jinsi ilivyo. Kuna baadhi ya watu wakawa wanasema kwamba Beatrice alikosea kusimama na kumwaibisha dada yake madhabahuni. Ukiwa kama ni mtu wa karibu, lakini pia ukiwa ni mtu ambaye umeishi miaka mingi katika hili, una neno gani la kuzungumza?
Mimi kwanza nizungumze kitu kimoja. Beatrice alikuwa anasoma masomo ya theology kule wanaita nani? Goba. Sasa wakati anasoma kulikuwa na mahafali ya kumaliza masomo, ndio akaambiwa Beatrice, una ushuhuda wote unaweza kutoa? Anasema bwana, mimi kuna ushuhuda ambao unaniumiza sana. Mimi na dadangu ni mwimbaji nyimbo za Injili anaitwa Martha Mwaipaja. Yule dadangu kwanza hatuelewani. Pia hana msaada wote kwenye familia. Yaani kwa maana familia mama Martha na Mama Martha ana mjukuu wake wa kiume yuko form 6 sasa hivi. Martha aliwahi kusema kwamba huyu mtoto ni wa dadangu. Yaani kweli kweli ni wa dadake alimzaa. Akisema kwamba nitampeleka shule nitamsomesha, lakini hajafanya hivyo. Hajafanya hivyo kumsaidia yule mtoto shule. Anayepambana na yule mjukuu kwenda shule ni mama yake pamoja na Beatrice, ndio anapambana na yule mtoto aweze kusoma. Lakini Martha kama Martha hajamsaidia chochote. Na ni kwamba huyu Martha au huyu Bite ni mtu na mdogo wake. Na nielewa mwandishi wa habari? Ni mtu na mdogo wake. Lakini hawaelewani. Sasa Beatrice haya mambo aliyatoa kama ushuhuda kwenye mahafali yao yale kwamba Martha ni dada yangu, lakini Martha kwa kweli hatusaidii chochote, hana msaada wote kwenye familia. Basi kuongea vile kama unavyojua, Waandishi wa habari wakaichukua wakaituma kwenye mitandao. Ile swala likasambaa mpaka sasa hivi limekuwa ni kama story. Lakini mimi nikwambieni kitu cha ukweli. Mimi kama rafiki wa familia hii ya Mzee Kilimile, Mama Martha na Mzee Kilimile ni mtu na mke wake kihalali, wamefunga ndoa kanisani. Lakini zile nyumba ambazo mmeziona pale, zile nyumba Mama Martha amezikuta kama nyumba za bwana wake. Mama Martha mimi ninavyojua ana kiwanja alinunuliwa na Martha kule Malela. Hicho kiwanja mpaka leo hakijajengwa. Sasa wanasema hizo nyumba za Mama Martha, hizo nyumba za Mama Martha kivipi? Wakati mwenye nyumba ni Mzee Kilimile. Ambaye ndio bwana yake alimuoa na alipomuoa ni kama vile mimi niwe mwanamke mwingine, mke wangu labda hayupo, alishachukuliwa mbele zake. Mimi niseme kwamba nyumba ni za mke huyu wa kwanza, wa pili. Ile amezikuta na hana zile nyumba, hana mamlaka nazo nyumba ni, na yule mzee Kilimile ambaye ni bwana yake na Mama Martha ana watoto wake wako watatu, wa kiume wawili, wa kike mmoja, ambao hao watoto ndio ningeweza kusema kwamba nyumba zile ni za kwao. Lakini Mama Martha kama Mama Martha ameolewa tu pale. Lakini muelewe ni kwamba hata huyo Martha huko alipo akanushe kama mambo sio ya kweli kwamba Kilimile hajapeleka studio kurekodi muziki. Yeye hajapeleka, hajawawezesha kuweza kuwa waimbaji. Na waelewe kwamba Mzee Kilimile sio baba yao mzazi, ni baba yao baba yao tuseme baba kufikia.
Kufikia.
Baba yao kina Martha alishafariki. Lakini Martha asi awe mkweli. Kwa nini haongei na mamake kama yeye nini? Alafu hao watu walikuja kumpiga picha yule mama kumwambia kwamba hapa ndio nyumbani kwake, anataka tu kusaidiwa wakati ana uwezo ana nini. Hao waandishi wa habari kwanza ni waongo, na ikiwezekana hao ingekuwa labda kama ni mimi hao ningewafungulia mashtaka kwa sababu wamenipiga picha, wameongea vitu vya uongo ambavyo sio vya kweli.
Sawa, labda kutoka mambo yametokea, labda ushapata nafasi labda ya kumtafuta Martha na kumshauri.
Martha kwanza mimi namba yake ya simu sina. Ila naweza katoa ushuhuda mmoja. Wakati Martha anataka kuachana na mchungaji John Saidi, alikuja kwangu kuniomba msaada. Msaada wenyewe alikuwa anataka kwenda kudai haki yake na kudai talaka. Mimi kama baba wa hiari, mimi nikakubali, tukaenda mpaka huko nani Moshi Bar kule alipokuwa anaishi kumtafuta John Saidi kwa ajili apate talaka yake, waachane vizuri, inawezekana wagane vile ambavyo walivyotafuta kwa pamoja. Baadaye kweli imeenda imefikia hatua wakaachana Martha na John Saidi. Ndio ushuhuda ambao mimi naweza nikatoa kwamba story ambayo Martha mwenyewe alikuja hapa. Yaani alikuja hapa nyumbani kwangu kwa mzee Kennedy Mwanga hapa. Akaniomba, baba, naomba unisindikize kule nilikokuwa nimeolewa, kuna shida imetokea mimi na yule bwana, mimi sasa hivi tena kuishi na yeye sitaki, naomba talaka. Tukaenda pale mpaka wakaja polisi pale, yule John Saidi hakupatikana, alikuwa anakimbia kimbia na mkimbia kimbia Martha, lakini alikuja kupata kibali, wakaenda mahakamani wakaachana. Ndio ushahidi, ndio ushuhuda wangu.
Sawa. Jana, siku ya jana usiku, Martha ameweza kuandika maneno fulani hivi katika akaunti yake ya Instagram na kusema kwamba naombeni wote ambao mnamzungumzia vibaya mtoto wangu muacheni. Huyu ni mtoto wangu na uchungu na ujua mimi, naombeni muacheni kama vile ambavyo mimi siwafuatilii watoto wenu. Kwa hiyo ni mwanangu, sitaki asemwe vibaya wala kutukanwa vibaya. Kwa mara ya kwanza ametoa kauli kama hiyo jana.
Mimi nafikiri huyo Martha hapo alikofikia anakwenda, namuonea huruma sana. Namuonea huruma sana. Waandishi wa habari, niwaambieni kitu. Huyu Martha aangalie, yule ni mama yake mzazi. Alienda leba kwa ajili yake yeye. Hivi yule mama angekuwa na roho mbaya, si angeweza kumpoteza yule Martha? Lakini amemzaa kama mtoto, amemlea mpaka sasa hivi amepata maisha. Huyo Johan niwaambie hivi, huyo Johan ni wakala tu. Huyo si ni mwite, yani si ni mwite shetani, maana mtu anasema eti Martha ni mamake. Martha ana mtoto mmoja tu nayemfahamu mimi wa kiume, tena yuko Arusha huko, anaitwa Otaeli. Mtoto huyo amemzaa na John Saidi. Huyo anayejiita Johan, niwaambieni huyo Johan huyo, Yaani sijui nimuiteje, sijui nimuite sijui wakala, sijui nimuite Freemason, ni hata sielewi. Kwa sababu yule mtoto huyo Johani huyo Martha alimchukua kama mfanyakazi wa ndani. Mnanielewa jamani? Alimchukua kama mfanyakazi wa ndani, lakini amekuja kuwa mwiba mchungu kwenye maisha ya Martha. Sasa huyo Martha mimi namwambia hivi, kama yeye anamwamini Mungu tunayemwabudu ambaye hatumuoni lakini Mungu yupo. Namwambia Martha arudi kwa mzazi wake, aje atubu makosa anayofanya, aje akanushe mambo ambayo anafanya sio vizuri. Kama Martha ni mtu ambaye anamheshimu Mungu, kwa nini hana utii kwa wazazi wake ambaye ni mama yake? Na mama yake yule anaitwa Edita Kilowoko. Edita Kilowoko? Mama yake mzazi anaitwa Edita Kilowoko. Watu hao ni asili yao ni watu wa Njombe huko. Yule huyo Johani ni Mpare. Yaani ni Mpare wa huko Ugweno huko Ugweno Ngofi. Yaani unajua kuna Wapare wanaitwa Wagweno. Yaani kuna Wapare, alafu kuna Wapare wanaitwa Wagweno. Hao Wagweno wako kama wanaongea kama Wachaga. Sasa huyo Johani yeye ni mfanyakazi tu wa ndani. Sema sasa amekuja kwa Martha, ameshamkamata Martha ufahamu. Kwa hivyo sasa hivi yeye yuko kuongea tu mambo ya uongo, kuongea mambo hayana ukweli, kuleta shida. Kuleta shida kwenye familia, kuleta migogoro kwenye familia. Na chanzo cha vurugu kwenye familia ya mama Martha ni huyo Johani. Na huyo Johani mimi nimwambie kitu kimoja. Ile Johani sio mtoto wa Martha. Mtoto wa Martha anaitwa Otaeli ambaye alimzaa na John Saidi, na huyo John Saidi alikuwa ni mchungaji, walishaachana. Mnanielewa? Alishaachana. Mimi ninavyojua mama Martha ameolewa kwa mzee Kilemile akiwa na watoto wake wawili ambao ni Martha Bite na Gerard ambaye ni mjukuu, ambaye kijana anasoma St. Matthew. Na anayemsomesha hapo ni bibi yake na Bite. Na Bite ambaye ni mama yake. Ndio anajichanga changa mtoto wa shule. Lakini Martha hana msaada wote kwa wazazi. Lakini mama yake anawapenda watoto wake wote isipokuwa Martha amekuwa ni mtu ambaye hata sisi wenyewe majirani tunamshangaa. Kwa sababu kama Martha kama ni maisha ametokea kwa mzee Kilemile. Kama ni maisha alimuisha ni mzee Kilemile mpaka hiyo hali, mpaka hapo alikofikia amekuwa mwimbaji mkubwa, anafahamika, lakini chanzo ni nani? Ni mzee Kilemile kumua mama yao. Na walikuwa wanaishi Buguruni. Niwaambie sasa, walikuwa wanaishi Buguruni kabla mama Martha hajaolewa na mzee Kilemile. Walikuwa wanakaa Buguruni kwa Malapa hapo. Baada ya kuolewa na mzee Kilemile ndio wakaja kukaa hapo hapo ng'ambo hapo. Sasa huyo Yohani anayejifanya kwamba ni mtoto wa Martha, basi alete hata cheti cha kuzaliwa tu kwenye akitoa hata kwenye mitandao ya kijamii tukione kwa maana kuna vitu vya kuzaliwa ambavyo inaonyesha baba na mama alikuzaa ni nani. Alete hata hicho cheti kama ni mtoto wa Martha. Mimi nakanusha sio mtoto wa Martha. Mtoto wa Martha ni Otaeli John Saidi.
Ukiwa kama baba sasa, ukipewa neno, ukipewa nafasi umshauri neno lolote lile, Joan, utamwambia nini kwa wakati huu?
Mimi ningekutana na huyo Johan, mimi ningemwambia Johan, hebu acha kuingilia mambo ya familia ambazo hazikuhusu. Wewe pale umekuja kama house girl. Umepata tu ka upenyo wako kakuishi na Martha, basi nao ushakuwa mtoto wa Martha. Wewe sio mtoto wa Martha. Na Martha mimi namshauri tu huyo Johani, hebu aache kumpeperusha kwamba ni mtoto wake, sio mtoto wake. Kama ni mtoto wake, lakini nilikuwa naomba hivi, ili swala ifike hatua kama kuna uwezekano. Maana haya masuala yataleta shida, baada inaweza yakaleta shida hata kwenye familia. Ikiwezekana huyu Johani angepelekwa kwenye vyombo vya sheria akahojiwa, kwa sababu anataka kuleta uvunjishi wa amani. Kama Yohani anaweza kawatuma waandishi wa habari wanaenda kumpiga mama watu picha bila kujitambua, wanasema eti nyumba hana shida, nyumba ni ya kwake ama frame ni ya kwake, hana shida. Huyo au kwanza hata huyo mwandishi wa habari afanye hicho kitendo itakiwa ashtakiwe. Kwa sababu unaenda kumpiga mtu picha bila makubaliano au unamrekodi mtu bila makubaliano, afu mnatupa kwenye mitandao. Huyo Johani huyo ni mganga njaa tu kwa kutumia Martha. Labda kwa sababu Martha ameshampata, ashakamata ufahamu wake, basi anaona maisha ndio yaendelea hapo. Lakini niwaambie waandishi wa habari, mimi namshauri huyo Johani aache mambo, yani tuseme kwa Kiswahili tu, aache, si nitumie Kiswahili gani? Yani aache mambo ya uongo.
Aache mambo yangu, awe mkweli. Aseme tu kwamba jamani, mimi hapa kwa Martha ni kama mfanyakazi wa ndani. Mimi sio familia ya Martha Mwaipaja wala mimi sio mtoto wa Martha Mwaipaja. Na aache kuongea mambo ambayo si ya kweli kwa Mungu hayapendezi.
Mm.
Kama yeye anadai Martha ni mamake au ni mzazi wake, basi athibitishe aidha vyeti vya kuzaliwa. Na mimi binafsi nilishaongea na Mama Martha, nikamwambia hivi, Mama Martha, ifikia hatua sasa hivi huyo Martha wala usimtafute. Wewe kaa kimya tu. Yeye wewe si mtoto wako yule? Ile ni mtoto wake au sio bwana? Martha si amejifanya kwamba yeye hana habari na mamake. Hataki kuongea na mamake. Lakini leo mamake ndio Mungu wa pili.
Okay.
Yaani baada ya Mungu mama yake ndiye Mungu wa pili.
Wa pili.
Mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti.
Sasa yeye aendelee tu kukaa na huyo kiherehere wake anajiita Johan. Huyo Johan anayejifanya fanya kwamba ni mtoto wa Martha, aache. Na mimi nasema hivi, kila mtegemea binadamu amelaniwa. Au sio bwana? Yaani uache kumtegemea Mungu, unamtegemea binadamu, unamtegemea binadamu kama shetani, mage huyu nani, Yohana ashoka kama jini hivi. Maana ana rap rap sana kwenye mitandao ya kijamii. Mimi kama jirani wa mzee Kilimili, mimi nasema hivi, waandishi wa habari, wewe Johan, hakuna mtu analeta mchonganishi kwenye familia kama Johan. Mama Martha, niwahakikishieni, mtaenda sehemu yoyote, mtatembea, Mama Martha ana watoto watatu, mmoja ni marehemu, wawili ni hao Beatrice na Martha, na mjukuu na Pendo ambaye ndio alizaa na mzee Kilimili. Pendo yeye yuko form 4 huko Morogoro huko, anasoma seminari huko. Yeye huyo Pendo ndio mdogo wake na Martha. Sasa huyo Johan ametoka wapi? Huyo Johan Martha amemzaa wapi? Martha mtoto wake anaitwa Wataeli. Sasa anapojifanya kwamba ni mtoto wa Martha, mimi nasema yule anaganga njaa ili maisha yaendelee. Bila kusema mimi ni mtoto wa Martha, maana nasikia sasa hivi amefungua mpaka maduka ya botiki huko na nini? Huko Sinza sijui.
Sinza.
Wana maduka huko. Kuna mtaa unaitwa Martha sijui. Sasa wewe Martha, mamako aliyekuzaa humthamini, unamthamini mtu kama unamthamini Johan. Mimi Johan namuona tu kama shetani hivi. Yaani kama shetani hivi. Make bwana, mambo anayofanya ni mambo ya ajabu sana. Yaani namuona jamani, waandishi wa habari. Yaani habari ndio hiyo. Huyu Johan aache kurapurapu sana kwenye mitandao.
Akasema kwamba watu wengi wanamuonea wivu kwa sababu amefunguliwa hiyo duka na ana usafiri, labda watu wengi watakuwa wanamuonea wivu.
Sasa kama amefunguliwa duka, basi labda Martha ataka kumfungulia duka kama muuza duka kama na muuza duka Martha. Na kwa sababu yeye labda kuna vitu labda ana uhakika, kwa sababu ukiona mpaka mtu anakata kwa wazazi wake anamsaidia huyo Johan, basi kuna vitu labda anavitegemea, kwa sababu sio jambo la kawaida. Yaani wewe mzazi wako aliyekuzaa ushindwe kumsaidia, msaidia mtu baki. Kama ile duka mimi ninavyojua ile duka nalo ambalo liko huko Sinza anafanya biashara huko. Mimi naweza kusema huyo Johan ni kama mfanyakazi, na kama sio mfanyakazi basi kuna mambo yao ambayo wanajua na wenyewe kwamba sisi hatuwajui. Lakini mimi Johan naona kama yani sijui niseme shetani, sijui jinamizi. Make Martha wanakuja, sisi hapa tunawaona. Martha anakuja na mama yake na mdogo wake Bite, wanakuja hapa kwanza maisha mapya hapa kwa mzee Kilimile, walikuwa Johan hayupo. Martha katika uimbaji wake kutembea tembea kwake amefika huko Arusha, amemkota Johan huko Arusha. Leo Johan amekuwa ni mtoto wake. Sisi kama majirani, Johan sio mtoto wa mama Martha. Anajifanya fanya tu. Anaigiza tu. Anaigiza tu Johan. Mimi niwaambie kabisa, mimi kama jirani wa familia hii, yani huyo Johan ana act. Sio kweli.
Nashukuru.
Lakini Martha huko alipo, nasema hivi, arudi kwa wazazi, aje atubu. Na kama hataki kuja kutubu, aje akae na wazazi waongea mambo ifike hatua yaishe.
Yaishe.
Isilete story kwenye vyombo vya habari, haipendezi. Na huyo Johan aache kuingilia mambo ya familia za watu. Yeye hapo kwa Martha, yeye anaishi tu kama mfanyakazi au kama vile kaja kuomba kibarua.
Nashukuru sana.
Potezee muda.
Okay, kwa sababu ni swala ambalo wameshakuja kuaminisha Watanzania wote kwamba yule mama ni muongo, ana sehemu nzuri tu pa.
Achana nao, hao wanatafuta ni wanaganga njaa tu. Wanaganga njaa wao, usipotezee muda. Umesikia?
Okay.
Hiyo hati hapo ni ya Kilemile, sio ya Martha au ya mama Edita Kiloko. Hiyo hati hapo ya Golden Kilemile.
Okay.
Nyumba hiyo ni ya Kilemile, sio ya Martha, mama Martha au mama baba, sio Martha mwenyewe au mama yake Martha. Sawa?
Kwa ile nyumba hajajenga huyo ambaye wanasema amejenga hiyo nyumba.
Hajajenga huyo bwana, hajajenga. Je, Martha wakaonyesha nyumba yake sio hiyo. Kama ni Martha, kama ni John, mwambie aonyeshe nyumba ya John ndio akaipige picha.
Okay, na hizo frame kwamba mama yake Beatrice anakula kodi ya hizo frame.
Umeelewa? Wao hawajajenga chochote mwanangu. Tunaongea na nani kwanza?
Na mwandishi wa habari kutoka Bela.
Sasa wewe unasikia kama ni waandishi wa habari wao hana nyumba. Hawatafute kwa watu wampate Martha au Beatrice, wawape nani hati za nyumba watawaelekeza. Kile hiyo nyumba ni hati ya Kilemile, Golden Jafet Kilemile. Hata ukienda kwenye mtandao unaiona hivyo.
Okay.
Wale ni watoto ambao nimewalea mimi, wamekulia hapo nyumbani lakini hawajajenga chochote. Hawana, hakuna ambacho wamenani wame contribute. Kwa hiyo sasa yule aliyoandika hivyo amewapotosha tu hao.
Okay.
Sawa? Umeelewa?
Ndio.
Hiyo hati haisomi Martha wala haisomi mamake Martha, inasoma jina la mtu mwingine tofauti.
Okay, na
Hapo alikuwa aliwahi kuishi hapo baada ya kuolewa kaondoka. Kwanza tulikuwa hatujaparekebisha. Tumeparekebisha hii baada ya kuondoka.
Okay, na vipi kuhusiana na huyo aliyesambaza hizo taarifa kwamba kwa sababu amekuja kuaminisha Watanzania wengi kwamba iko hivyo?
Yaani hivi unasikia?
Ndio.
Hao wanahangaika kuuza habari, hakuna kingine chochote. Hawana uthibitisho wote. Hawana uthibitisho wote hao. Unasikia mwanangu? Yaani hivi hiyo hati tofauti na hicho alichoandika yeye. Ameandika yeye ndio amewapotosha watu. Yeye ndio amekosea. Sababu unapoandika habari lazima upate uhakika, upate vielezo vyote. Upate evidence ndio unaweza kaandika, lakini sio unaandika tu bila kuwa na evidence. Unaweza ukashtakiwa bure, lakini sisi hatutaki kuangaza na vitu vya kijinga. Huo ni ujinga.
Mna mpango
Mimi nasema huo ni ujinga. Unakuja kuandika kitu ambacho huna uhakika nacho. Ni maadili ya waandishi hayo.
Je, mna mpango wa kufungua kesi mzee Kilemile?
Sisi hatuna mpango wa kufungua kitu kesi ya kazi gani? Fungue kesi. Yeye anahangaika, yeye anahangaika anatafuta habari. Yeye anatafuta habari. Sasa mimi nitafuta habari nina shida gani mimi?
Sawa, mama yuko hapo, tuzungumze naye pia kidogo.
Mama ya yupo anahangaika kusonga ugali, simcheleweshe mke wangu anasonga ugali nataka nile sasa hivi.
Okay, sawa.
Anafanya shughuli nyingine, sio hizo. Hizo tulishamaliza. Kwanza tulishasema tulishafunga ukurasa wa mambo hayo. Wao waandike wasiandike, wanahangaika wanapata shida bure tu.
Sawa. Sawa, tunashukuru. Ngoja tuzungumze.
Umesikia?
Haya.
Nyumba hiyo ni hati tofauti na hicho anachoongea yeye. Yaani yeye amepotosha, yeye ndio amepotosha watu zaidi.
Sawa.
Alete hiyo hati hiyo inayomueleza kwamba ni nyumba ya huyo. Apige picha kwa bahati au atume pale aionyeshe kwa watu, waelimishe watu kwamba hati ni ya kwake.
Ndio.
Sasa wewe unaandika vitu kwamba nyumba ya kwako wakati unapata vielelezo. Si makosa hayo jamani.
Ni makosa
Ndio mnavyojifunza waandishi wa habari.
hapana, na hiyo ni amefanya kitu ambacho kiko kinyume kabisa na maadili ya uandishi.
Basi msaidie, muelimishe mwenzio.
Sawa.
Msaidie, mjaribu consult, muongee naye pembeni, mwambie hii imepotosha watu. Hii hati haisome hiyo hati inasema mtu mwingine.
Ndio.
Umesikia?
Ndio.
Basi mimi ninaomba tu tuishie hapo.
Sawa, ngoja tuzungumze.
Wewe endelea. Huyu anatafuta story tu, anatafuta kuuza hela amezopata sasa zimemnogia, basi anaenda kuhangaika na.
Haya.
Lakini sisi hatuna muda hata kumjibu.
Sawa.
Asante, karibuni sana.
Asante. Majina yako ni nani?
Naitwa Alexander Twisalilege Mwakalasia.
Asante sana mwenyekiti Mwakalasi. Mtazamaji, kuna taarifa zinatembea kwamba nyumba iliyoko maeneo haya ya Dovya ndipo anapoishi mama yake Beatrice Mwaipaja, nyumba ambayo amejengewa na binti yake. Lakini ukweli wote utaupata kwa jirani yake, lakini pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti, hili swala unalielewaje hasa ile nyumba?
Ndugu mtangazaji, kuhusu swala la nyumba, mambo mengine ni mambo ya ndani ambayo huwezi ukayafahamu kiundani zaidi, Lakini kwa sisi nje kwa tunavyofahamu kama ndio uhalisia ni kwamba namfahamu mzee Kilemile, namfahamu kwa muda mrefu. Alikuwa na mji wake pale. Awali haikuwa ule mji au ile nyumba haikuwa na muonekano kama ule unavyoonekana sasa hivi. Mara kwanza kulikuwa na nyumba tu ya kawaida, lakini baadaye mabadiliko yalikuja kufanyika kipindi cha fidia za ujenzi wa barabara hiyo kubwa. Kipindi kile wananchi wengi ambao walikuwa kando kando ya barabara waliweza kupatiwa fidia za malipo. Kwa hiyo baada ya zile fidia ndio tukaona mabadiliko ya mji wa Kilemile, ameuboresha, amejenga nyumba nzuri na mafremu kama jinsi anavyoonekana. Sasa kwa sisi wengine tunajua kwamba labda ni maboresho kwa ajili ya zile fidia za barabara. Sasa kama kuna kingine zaidi ya hapo, kwa hiyo wenye kujua hilo ni mzee Kilemile mwenyewe na binti yake.
Ni majirani zako. Je, mpaka sasa ni majirani zako kwamba wanaishi eneo hili la Dovya?
Mzee Kilemile tangu kipindi cha nyuma, mzee Kilemile mara nyingi ni mjasiriamali sana, ni mjasiriamali. Na wakati anaishi hapa, lakini alikuwa ni mtu wa shambani, mzee analima, anafuga. Kwa hiyo kwa kipindi hiki, kipindi kirefu sasa hivi yuko shamba. Yuko shamba huko analima, anafuga. Ni mjasiriamali wa muda mrefu, na kwa kipindi sasa hivi amehamia shamba, sasa hivi yuko shamba huko.
Ukisema amehamia shamba, mtazamaji anaweza akahisi yule mzee amehama mwenyewe akamwacha yule mama hapa mjini. Yule mama mnamuona kama jirani yenu maeneo haya?
Mama anaonekana kwa muda mchache mchache, anaonekana kwa muda mchache. Hata mzee Kilemile mwenyewe anakuja, unaweza ukamuona baada ya mwezi, ukamuona mara moja, mtafuta miezi miwili, lakini kwa kipindi kirefu sasa hawapo maeneo ya Yombo Dovya.
Mtazamaji, umemsikia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mzee Mwakalasya, lakini pia jirani yake Mzee Kilemile na mkewe ambaye ni mama yake Beatrice Mwaipaja kwamba hawako maeneo haya. Ina maana zile taarifa zinazosikika kwamba wanaishi maeneo haya sio ya kweli kama ulivyomsikia jirani.